Mapema si kwa sababu ya magonjwa, ni kwa sababu ya stress. Amen. Hata mtu akienda kupima kuambiwa wewe una ukimwi, sio ugonjwa wa ukimwi utamuua, isipokuwa ni ile taarifa. Amen. Anashindwa kuliangalia neno kwamba neno linaweza kuponya. Mwanamke aliyetokwa damu miaka 12 alikwenda kwa matibabu, walishindwa. Lakini aliposikia habari za mwanaume Yesu, Wayahudi ilikuwa ni tamaduni, uwezo ukapenetrate kwenye kundi la wanaume. Yule mama akasema, hapa nikimwambia aliye kushoto atanivunja moyo, nikiwaambia majirani watanikatisha tamaa, nita concentrate, nita penetrate mpaka pale Yesu alipo. Alafu nikisema nijieleze watanifunga kinywa, nisitosema. Nitakachokifanya nitalishika pindo la vazi la Yesu na hali yangu itakoma hapo. Maana aliliamini neno ya kwamba Yesu pamoja na mavazi yake yana uwezo wa kuponya. Mama hakusikia, hakuishia tu kuzungumza, alichukua hatua. Walokole wengi wanaweza kuwa na maono makubwa yakaishia hapo hapo, si watu wa kuchukua. Pastor Richard alipokuwa na maono aliyachora akayaweka kwenye notice board pale. Kila tukiona tunaombea. Hatukuishia kuombea tu, ilifika wakati tukachukua hatua. Leo tunaona kitu kimesimama. Baba amenipeleka pale, nikasimama kama nabii wa Bwana. Ninajiamini kama nabii wa Bwana. Sibahatishi wito ambao Mungu aliniita, sibahatishi, kwa sababu hakuna mtu aliyekataa wito wa kichungaji kama mimi. Maisha tulioishi ya kichungaji chini ya wazazi yalikuwa magumu. Sikuwaza, sikuota kwamba nitakuwa kuwa mchungaji. Na mzee akiniambia wewe tulikuzaa, tunaomba kwa Bwana mtumishi wa Mungu, akasema hata hiyo biashara mzee. Siwezi kuishi kwa kutegemea sadaka shilingi 10 10. Yaani mpaka watoe ndio nini? Utaishia wewe. Mimi ndabagia. Lakini Mungu aliponikamata mahali pa kunikamata, nikasarenda. Ndio maana nasema na uhakika na wito wangu. Nina uhakika na aliyeniita. Nimeprofesai ya kwamba mwaka 2024 hautaisha, tutahamia kwenye jengo jipya. Haijalishi hela inatoka wapi, hata kama mvua ikinyesha tutaroa pale pale. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa? Wakoma 10 walipotakaswa, akamwambia nenda mkajionyeshe kwa makuhani, walichukua hatua. Na sisi watu wa stable lazima tuchukue hatua. Nimemwambia baba hapa. Nimemwambia baba hapa. Na mimi nitasupport hata kama ni mfuko mmoja wa simenti. Nitaweka kaalama hata kamfuko haka jamaa. Kata nishinda kamfuko ka 20,000. Basi itakuwa sio riziki duniani na mbinguni. Kwa Mungu hakuna uloto. Amen. Sisi ni matajiri. Na Mungu analeta utajiri kwa kanisa. Na watu watatafuta utajiri ndani ya kanisa. Kikubwa ili uweze kuyaona haya, liamini neno. Usidanganywe na mitume na manabii wanaozurura zurura matapeli, wenye kuwauzia chumvi na mafuta na udongo. Udongo hauwezi kukuponya. Mmoja akatangaza udongo wa Israeli unaponya, akamwambia pumbavu, acha uongo. Kama udongo wa Israeli ungeponya, Palestina na Wayahudi wasingepigana mpaka leo. Udongo huo wa Israeli ungewasaidia. Unamdanganya nani wewe? Mafuta ya upako wanachukua mbalizi ya mafuta ya alizeti. Wanakudanganya. Na ndio maana mtu aliyelijaa neno hababaishwi, hatishwi na kitu chochote. Niseme nisiseme? Huwezi kujengwa kwa mafundisho haya kwa kutegemea ibada moja ya Jumapili. Kuna watu hawajagi ibada kanisani, wakizidi hapa 20, wengi kweli. Lakini Jumapili mko nyomi mpaka mwisho. Hata hivi mmerudi ibada jioni kwa sababu mmeambia kuna mgeni. Uongo uongo. Na wapigaji na wenyewe wanajisapia. Na mchungaji anabembea, jamani Niangushe ibada ya jioni, tuna mgeni jamani. Na nyinyi mnajitutumua, ngoja tusimwangushe mchungaji wetu. Ngoja tuone Jumapili ijayo kwa nyomi hivyo. Endelee nisiendelee? Ngoja niwaambie siri. Kuna mlango mmoja ambao umebaki kwa usalama wa maisha ya mwanadamu. Mlango huo ni Yesu. Siasa wameshindwa. Siasa hata kusimama ukijitutumua kueleza kwa wewe, una shida gani? Nini? Nini? Watoto wanasoma shule ya Zakari, unawatoa. Unakaa nyumbani, nakaa Manzese, Manzese sio kwa kukaa. Tunakuelekea Masaki. Wanakunyamazisha. Uzungumzi tena. Maana kama unafikiri mafanikio na amani yako itapatikana kwenye siasa, imekula kwako. Mimi sio mwanasiasa. Najua hapo hapo CCM, najua hapo hapo Chadema, maana mimi siko chama chochote. Na ukiingia hapa chama chako weka pale mlango. Hapa tuna chama kimoja tu kinaitwa Yesu. Kimoja. Na ndio maana hatuongei siasa hapa kwa sababu sio mwito tulioitiwa. Hata tumesajili dini zetu Wizara ya Mambo ya Ndani hazihusiani na mambo ya siasa. Tunahusiana na habari za ufalme wa mbinguni. Na kanuni ya ufalme wa mbinguni, liamini neno. Nani amewahi kumuona Yesu hapa? Nani amewahi kumuona Mungu hapa? Tunamuona kwa imani, si ndio? Na ishara anazozitenda kupitia watumishi wake, ziishi hizo, ziamini hizo, tenda mambo makubwa kupitia hayo, na utaona Mungu akitenda mambo makubwa juu yako. Niseme nisiseme? Hata kama ukiona mahali una mkutano wanaotesha wazee meno, kama mchungaji wako hajakutangazia huo mkutano, kwa usalama wako usiende. Sina miaka mingi ya kuchunga kanisa. Huu ni mwaka wa 24. Sina miaka mingi sana. Lakini kuna Wakristo wakonyofu. Wanakwenda kule wanapagaa mapepo, wanakuja kutuumiza mbavu huku. Kiwaambia sadaka kujilipua, hujawahi kutoa kanisani kwako sadaka kujilipua, lakini huko unakwenda unajitoa. Usimfanye mchungaji wako kwa spare tire.
Kweli kabisa.
Kazi ya spare tire, kama tairi zote ziko safi, spare tire ina relax. Lakini kutokea shida, spare tire ndio inachukua hatamu. Sasa sio kwenye baraka mchungaji wako hahusiki, ila kwenye shida. Yaani mnatufanya sisi ndio wachungaji wa kuwazika mkifa. Lakini kwenye baraka mnachomoka, mnakwenda. Yaani Richard hawezi kukutabiria. Hilo neno tu ni utabiri tosha. Mama, unanisikia dadangu? Ni utabiri tosha. Kuna mama wengi wamelala na mitume na manabii kwa sababu ya ujinga wenu. Bahati mbaya brother, mimi sina mshipa wa aibu eti. Utanisamehe. Na ameishia kupigwa mimba. Unajua kitanda hakina alama. Baba anachomekea maana niseme. Baba umeoa. Mke wako ndo anajua watoto ni wa kwako ama sio wa kwako. Nasema uongo? Sio wewe, mama ndiye anajua. Baba hawa mzee lakini hawa wachukue. Sasa utakuta wakiliza wa mama wanaanza watumishi wa siku za mwisho mmeacha. Hawezi kusema, maana akisema ataharibu ndoa. Anaisha kuguna tu. Mungu atusaidie jamani, kaumizwa. Maana alikataa kukaa kwenye fundisho. Pastor Richard, inasikitisha. Tuna waumini ndani ya kanisa, especially wa mama, ana uwezo wa kucheza vikoba akagonga isa 5 5, lakini Biblia kununua ishi. Na wengine mmo.
Tupone baba.
Utasaidikaje? Utajuaje haki yako ya kusimama? Maana iko katika sheria, katika Biblia. Ujua hata Mwanzo iko wapi au kitabu cha Kumbukumbu Torati iko wapi? Mchungaji anasema tufungue kitabu cha Mathayo, unaanza kutafuta.